Kumbusho Dawson, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Reach Out Tanzania. Leo hii Jumamosi tarehe 15 tumeweza kukutana na wadau mbalimbali wakiwemo mashirika ambao wanafanya kazi kwenye masuala ya haki za binadamu. Tumekutana na wanahabari, lakini pia tumekutana na watetezi wa haki za binadamu. Tumekutana kwa dhumuni kubwa moja. Moja, tuweze kujadiliana masuala ya haki za kidijitali. Nadhani mna kumbukumbu vizuri kwamba mwaka 2020 wakati wa uchaguzi nchi yetu iliingia, tulijikuta tupo gizani, ambapo mamlaka kwa makusudi kabisa ziliamua kuzima mtandao. Na mtaungana na mimi kwamba uzimaji wa mtandao unakiuka katiba ya nchi. Katiba ya nchi ibara ya 18 inazungumzia haki mbalimbali ambazo zimejumuishwa humo, ikiwemo haki ya kuweza kupata taarifa, haki ya kuweza kuexercise ile haki ya kuweza kuzungumza na kadhalika, lakini haki ya kujumuika. Sasa tumekutana hapa ili tufanye reflection, tujadili kwa nini yale yalijitokeza mwaka 2020. Lakini pili, tuangalie hali saizi ipoje tunavyoelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu hivi karibuni tumekuta kuna kila aina ya uwezekano wa mamlaka. Kile kilichotokea mwaka 2020 kinaweza kikatokea tena kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2025 ambao tunatarajia kufanya mwakani. Lakini tukumbuke pia mwaka huu pia tuna chaguzi za serikali za mitaa. Sasa kuna mazingira ambayo yametufanya tuweze kukutana hapa. Moja, kujadili kwa nini yale yalitokea, lakini mbili, tukae na kuweza kustrategize ili kuprevent kile kilichotokea mwaka 2020 kisijirejee tena. Nadhani mtakuwa na kumbukumbu vizuri kwamba majuzi tu hapa tumeona viongozi wa chama tawala amesimama mbele ya vyombo vya habari bila aibu kabisa, anatamani Twitter iweze izimwe. Yaani Twitter izimwe kwa sababu anazozijua yeye. Lakini pia mna kumbukumbu kwamba Clubhouse kwa upande wa Tanzania haipatikani mpaka uweze kutumia VPN. Hizi dalili zote zinaonyesha uwezekano mkubwa wa kile kilichotokea mwaka 2020 kiweze kurejea tena kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2020. Kwa hiyo tumekutana kwa ajili ya kuweza kujadili kwa nini yale yalitokea, na sisi kama wadau muhimu ambao ni government watchdog kwenye nyakati za chaguzi tuweze kukifanya ili kile kilichojitokeza mwaka 2020 kisijirejee tena.
Alphonse Lusako ni mwanasheria na nawakilisha Lodon Concerts na tumeshiriki kwenye warsha hii iliyoandaliwa na Reach Out Tanzania kutokana na matukio ya uzimuaji wa mitandao uliobahatika kutokea kwa makusudi kabisa kwenye uchaguzi uliopita Oktoba mwaka 2020. Sasa wao kama Reach Out Tanzania wanazungumza wapi tumetoka na uzimuaji wa internet, wapi tulipo na viashiria gani vipo na tunaendaje mbele kwenye uchaguzi unaokuja wa serikali za mtaa pamoja na uchaguzi mkuu. Sasa sisi kama wanasheria tukifanya tathmini ya mjadala humo ndani tumegundua kwamba uzimwaji wa mtandao Oktoba 2020 kwanza ulivunja sheria za nchi, ulivunja katiba, ambapo ukisoma katiba imetoa uhuru wa mtu kutoa maoni, kutafuta taarifa, kupewa taarifa, lakini vile vile uhuru wa kukutanika, kitu ambacho walipozima mtandao hizo haki za msingi zilivunjwa. Sasa ukiangalia katika dunia ya sasa kwamba internet ni sehemu ya haki za binadamu. Kuna resolution ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2028, 2018 imetambua rasmi kwamba right to internet kama sehemu ya haki za binadamu. Lakini vile vile tuna African Declaration on Internet Rights ambayo pia ni sehemu ya haki za binadamu. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema kwamba uzimwaji wa internet Oktoba 2020 ulivunja sheria zetu za ndani, principal legislation, ukavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18, 19, 21, 26, Lakini vile vile ikavunja mikataba ya kikanda pamoja na mikataba ya kimataifa. Sasa kama wanasheria tunafanyaje ili hili suala lisitokee mbeleni? Ndio tunajadili kwa undani hapo na tunataka tushauri sasa Reach Out Tanzania ichukue hatua gani kwa mujibu wa sheria ili tuidhibiti serikali na mamlaka yake. Mfano waziri wa habari, hii Wizara ya Habari Utamaduni ambayo inahusika moja kwa moja na masuala ya internet. Mfano institution kama TCRA ambayo ndo mamlaka ya kiserikali ambayo ilitumika kuzima mtandao uchaguzi uliopita. Lakini vile vile mnakumbuka kuna mtu anaitwa mwanasheria mkuu wa serikali, na hakuna namna ambayo serikali inapitisha azimio la uzimwaji wa internet kitaifa mwanasheria mkuu wa serikali hashauri. Sasa yeye ni guardian wa sheria na anatakiwa aishauri serikali kwa parameters za sheria kwamba asikiuke sheria, lakini aliruhusu hilo, na mnakumbuka waandishi wa habari kwamba mpaka sasa hakuna tamko lolote la serikali kwamba walifanya makosa kuzima mtandao, na hawakutoa notice, taarifa kwamba kwa nini mtandao ulizimwa mpaka kesho, na hatuoni hatua za ziada zilizochukuliwa dhidi ya wote ambao walihusika kuzima mtandao. Kwa minajili hiyo, sisi kama wanasheria tutatoa ushauri wetu wa kifundi wa kitaaluma Reach Out Tanzania, nini kichukuliwe kudhibiti ukiukwaji wa katiba, mikataba ya kikanda pamoja na mikataba ya kimataifa.
Tukiangalia kwa wakati huo, watu ambao tulikuwa na internet hatukuweza kuwa na taarifa. Kwa hiyo kama ni taarifa sahihi hatukuweza kuwa nayo. Kwa ambacho nakiona kwamba kwenye mitandao kuzimwa, sisi kama wananchi hatuwezi tukashiriki moja kwa moja kwenye masuala ya kisiasa, kutoa maoni yetu, mawazo yetu, lakini pia kumfikia yule mtu ambaye tunatamani au tunataka awe kiongozi wetu kama mbunge, diwani au hata rais. Lakini pia kuzimwa kwa mitandao wakati wa uchaguzi na masuala ya kidemokrasia kunatufanya sisi wananchi, unajua kuna vitu vingine ambavyo tunaviona tunahitaji kufanya demonstration.
Kwa upande wa chama kilichopo madarakani chenyewe kuzima internet na kuifanya nchi iwe gizani ni kukijiruhusu chenyewe kifanye njama za ovu ambazo sio sawa kwa wananchi wake. Mfano vipindi vya uchaguzi, wanazima internet kusiwepo na mawasiliano waweze kuiba uchaguzi, na hayo tumeyaona kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, maana kuna mambo mengi yalikuwa yakiendelea na uhalifu mwingi ulikuwa ukifanyika, haki nyingi zilikuwa zikivunjwa, watu wakipigwa risasi, zilikuwa zikitumwa picha mbalimbali mitandaoni, wakaona tufunge huu uovu usiweze kutapakaa, watu wakapata ukweli wa kinachoendelea ili aweze kusalia madarakani. Kwa anaitumia internet kuwanyima uhuru watu kucommunicate na kujua nini kinaendelea, amalize kazi yake ya wizi gizani, asalie madarakani.